Yuboxtv.
Kundi hili la Watanzania wachache waliopitia changamoto mbalimbali ikiwemo kupata mimba utotoni ni kundi linalotakiwa liangaliwe na ni kundi la kipekee sana. Sijaona mpango ulioandaliwa wa kuwajengea uwezo kundi la watu wazima kama vile taasisi inavyosema, labda waliopata mimba uzeeni au ujanani. Ni kwamba kundi hili linapitia kwenye msukosuko. Kwa hiyo kutambua hilo kwamba hawa pamoja na ujauzito na changamoto nyingine zilizowaondoa katika umri wao wa kusimama na ndoto yao kubwa ya kesho, na serikali kuweka mkono, lakini na ninyi mkawa machampion kwenye kupeleka na kusukuma hii elimu, nasema ni jambo kubwa sana na lina baraka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi sioni kundi hili kama ni waratibu wa kawaida au walimu wa kawaida. Naona ni special program, ni kikosi maalum cha askari wa mwavuli ambacho kinakuja kurescue nchi kwa kundi kubwa ambalo linaweza likawa changamoto kubwa ya kitaifa. Kwa hiyo niwapongeze kwenye hilo, na vitabu vyote vinazungumza habari ya kutenda mambo mema kama haya. Lakini kubwa kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ni mzazi na amesimama kwenye zamu zake vizuri kama mzazi, na akaona mbele na akaweza kuwa champion kwenye kuhakikisha kabisa kwamba tunaleta matumaini kwa kundi kubwa la vijana, akina mama hawa watarajiwa waweze nao sasa kuiona kesho yao nzuri. Na mimi niliposikia taarifa hii nikaanza kulifuatilia, nikasema hata msingenialike, huenda ningejialika na mimi pia kuja kuona mashujaa hawa ambao wataondoka na kuleta mambo makubwa na kuleta impact katika jamii. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba wanadamu kuna wakati tunamkosea Mungu kwa kutokugundua thamani yetu na kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Mafanikio makubwa ya mwanadamu ni kutambua majira na nafasi na kusudi la Mungu juu yake na kulifanyia kazi kwa nguvu zote, neema na rehema za Mungu zikiniwezesha kufika mbele. Hayo ndio mafanikio. Mambo mengine yote ni temporary, yanabadilika, lakini vision ya Mungu juu yangu, mpango hauunganishwi na vitu, unaunganishwa na kusudi ambalo linajitegemea ndani ya maisha ya kila mmoja wetu.
Lengo la sisi waratibu kuwa hapa katika haya mafunzo ya siku 4 ni katika kutujengea uwezo wa kuweza kuwakabili wale wasichana ambao walikuwa wamekosa hiyo elimu na sasa hivi wanasoma. Na katika tuliojifunza ni kwamba hii elimu iwe flexible. Yaani unamchukulia mtu ambaye amekata tamaa ili sasa umrudishe kwenye mstari aweze kujiona kumbe na mimi naweza kufanya kitu chochote. Katika hilo, wale ni watu ambao ni kama walishakata tamaa kidogo kulingana na ule mfumo ambavyo umemtema, atajiona labda siku hii ana mtoto, anajisikia vibaya, inabidi ampeleke hospitali, inabidi ampeleke kliniki. Kwa sisi kama waratibu tunaelekezwa sasa, nenda naye kulingana na hali halisi, hata kama una chochote mfukoni, mpatie hata ile nauli iweze kumsaidia.
Kuna changamoto inayowakabili wanafunzi wanaokuwa wamepata ujauzito kuhusu kurudi mashuleni. Kwanza huona aibu ya jinsi gani watafanya interaction na wanafunzi wengine, lakini wengine pia hufikiri kwanza kwamba hawezi kumudu tena, Lakini kupitia ushauri tunawaelekeza. Kwa mfano, wale wanaokuwa wamepata ujauzito katika shule, ambapo katika shule hiyo hiyo kuna kituo cha elimu mbadala cha kuwapokea wanafunzi hao wa kike. Tunajaribu kuwashauri na kuwaelekeza hasa kwenye vituo vile vingine tofauti na kituo kilichopo shule alikokuwa anasomea.
Yuboxtv.